Historia si historia. Historia si historia, ila kila mtu ana historia yake, na historia ni maisha, na maisha bila historia si maisha. Leo hii niko na nahodha Captain Titus. Wengi wanamjua kwa spoti, lakini bado huwa anatuletea michezo ya kuchekesha, na leo hii tuko hapa tueleze historia yake katika huo mchezo wa kuigiza uko vipi. Karibu sana Titus nahodha.
Asante.
Unaweza tusalimia na utuambie majina yako rasmi.
Aha. Nawasalimia sana watu wangu na watu wa Siafu. Historia yenyewe si historia. Kwa majina wananijua kama Captain Titus kwa mtandao. Wengi tu tukizungumza kule wana Wakamba wasa Captain pia. Yeah.
Hili jina lako Captain Titus limetokea wapi hili jina ukajiita nahodha Titus?
Titus ni jina yangu ya kuzaliwa. Captain ndio ya kuchukulia huku mashinani ambapo nilikuwa napenda sport by the way. Alafu nilikuwa mchezaji pia pale kwa uwanja, nilikuwa captain of the team. So jina ilitoka tu hapo.
Apart from kuwa katika michezo, wewe bado ni mchekeshaji.
Ndio.
Uliingia katika uchekeshaji mwaka upi na mbona ukaingia katika uchekeshaji?
Sasa mi kuchekesha nilianza mapema, nikiwa mtoto bado nilikuwa nachekesha watu, lakini unajua enzi zile hatukuwa na simu. Sasa sikuwa na record, sikuwa nafanya anything, but nilikuwa tu naitwa kwa event, naenda nafanya funny things, inachekesha watu pale. Kuna mama fulani aliniambia you can be a good comedy. Sasa hapo nikakuwa na ile moyo ya kuchekesha watu, nikakuwa na hiyo naona tu kuna talanta fulani. Na pia nikaforce hadi wakati nilipata simu ambapo ilikuwa mwaka wa 2015, hapo ndo nilipata smartphone na nikaanza kufanya najirekodi, najiangalia, naona niko sawa. Sasa nikakuwa naitwa event pia hivyo hivyo tu nikagrow, nikaenda pale kama bado nafanya MC. Pale na ngonga kwa any event nachekesha watu tu na wanapenda.
So clip yako ambayo ulifanya watu wengi wakajua Captain Titus, clip yako ya kwanza ulifanya lini na ilikuwa kuhusu nini?
Ilikuwa hiyo mwaka tu after kupata simu sasa. Sasa nilipoitwa ilikuwa sherehe fulani ya harusi. Sasa hapo nilienda nikaifanya, nikaalikwa. Sasa kufungua mkutano, mi nilianza ni kama ni jokes, lakini watu walichukulia ilikuwa serious. Kufungua ni kufungua uwanja. Nikawaambia kama nataka ni dance, manake nilikuwa na dance, wanaona ni mtu yani kalikuwa kama mtu si kanono, walikuwa wananiona nakaa tumifupa. Nawaambia tu vizuri, kama mnataka muone mimi nikidance hapa ningizungusha tu, lazima mlipie hii uwanja na ni thao 5. Sasa watu wakaanza kutoa pesa. Sasa hapo nikaekewa ngoma, si yenyewe mifupa ilicheza, watu wakacheka na wakafurahi.
So ni changamoto zipi ambazo ulipitia before upate smartphones ndio uanze sasa kuproduce video zako?
Challenges zilikuwa manake pia mzazi alikuwa pia ni anataka nipate simu, manake nilikuwa tu mtoto wa primary school na alikuwa anasema ukitaka simu lazima umemaliza ukiwa form 4 ndio upate simu ama akununulie. Sasa hata ungeweza kununua yako, yeye mwenyewe angeiweka kwa choo. Hiyo challenge moja. Ingine wakati niliingia kwa hii comedy, kuna wamama fulani walikuwa majina tu wananipea majina ingine, wananiita kama kuna mama fulani alikuwa mchawi hapo. Sasa zenye nilikuwa nafanya wanaonelea mimi ni kama mchawi. Nikaanza kuitwa mchawi, nikaona nitaanza ku give up. Lakini nikaforce tu.
Kuna hii challenge, kuna wakati unafikanga hauna idea za kushoot.
Kwangu yani ni kama tu nakuanga ready anytime. Sasa hata ukinipigia simu niambie niko na hii event na naenda kufanya juu nimekuwa na hiyo experience ya kufanya. So ya shooting hainisumbui sana.
So hiyo umekuwa na consistency kwa game yako.
Yeah, nimekuwa consistency. Then ile passion pia hiyo inani drive.
Kwa huu mchezo wa kuchekesha, ni mchekeshaji mgani huwa anakuinspire kwa kila siku ukiangalia video zake unasema nataka kuwa kama huyu?
Kwanza kuna majamaa fulani wanaitwa Culture Productions na Zakayo Comedy. Hao majamaa hunibamba na huwa nataka kufanya kama wao, lakini unapata pia kuna ile copyright. Sitaki sana kuwa copy but naoneleanga wanafanya vipoa na vipenda. Yeah.
Kuna ule msee mwenye ako pale home, hata yeye hana smartphone, lakini anaona ako na ideas, ama kuna mwenye ako na smartphone but sijui anaogopa kuanza comedy kwa nini, unaweza mwambiaje?
First of all, by the way, kuanzisha kitu inakuanga ngumu, lakini ukiona umechukua step ya kwanza, hiyo kitu ina flow. Mtu kama huyo naweza mwambia ajaribu kama ako na smartphone aanze kujaribu, na kama anaweza ungana na mimi pia naweza mdrive mahali anaona kuna challenge, kama kuna mahali anataka kusaidiwa naweza msaidia, naweza mshika mkono. Asigive up ama asione ati huku nje tunateseka, ati huku tukifanya hivi ni kitu real. In fact haikuangi kitu real. Una just kuangalia hapo kwa area yenu kitu yenye kama ni mtu anaendeleza kitu yenye haipendezi, unaenda unakuja na idea, una portray hiyo kitu na hiyo idea inakuwa na inasonga.
Kuna wasee wengi huwa wana spread myths huko nje, wanasema kuwa comedy hailipi. Je, kwa wewe umekuwa kwa huu mchezo wa comedy sana, comedy iko na malipo ama?
Hai, comedy iko na malipo. Kwanza inalipa sana. Content, comedy pia yote inalipa. So far kwa mitandao nalipwa juu ya advertisement nafanya hapo. Haulipwi ati unasema ni TikTok ati inakulipa pesa, hapana. Wakati umeonekana uko na more views ama followers wengi, wanaangalia followers wako ni how age. Sasa wakipata ni grown up, wanaweza kupea kitu fulani tu advertise. Na kitu yenye inakuanga chini kwa kuadvertise I think inakuanga 100,000. Yeah, pia huku kwa event nikiitwa MC. Si, kila si hiyo ni kulipwa, hiyo ni malipo na hiyo ni part of my comment. Yeah, inalipa.
Kuna hawa ma comrades ambao huingia katika huu mchezo wa kuchekeshana kwa sababu ukiwa comrade lazima ukuwe na side hustles. So huo ni mpango mmoja wa comrades kutafuta njia ya kupata mapato wakiwa pale tu shuleni.
Yeah, so far kama ni comrade by the way ako na opportunity na ako na chance ya kutokea na kama mtu kama huyu by the way anaweza tokea haraka haraka. Manake pale kwa shule kuna event zingine huwa zinafanyika, si ati mnakuanga throughout mnasoma. Kuna wakati kama cultural day unaenda una practice pale, wenye wamekusanyika pale wanakupendeza na utasikia ukimaliza nimpatie namba yako na utasikia mtu fulani anakupigia later nakwambia kuja kwangu niko na event nifanyie. Ni mpango mzuri.
Kama comrades, najua we ni mmoja wa comrades ambao wanafanya huu mchezo wa uchekeshaji. Huwa mna balance aje wakati unajua nitashoot wakati fulani, nitashoot hii kitu juu audience pale anataka kitu fresh? Huwa unafanya aje kuhakikisha kwamba unawasilisha video zako kwa wakati unaofaa?
First of all, zile idea zangu, unajua nimekwambia kwanza kitu ndo inakuanga ngumu. Sasa venye nilianza, yaani najua kwa leo hata muda wanajua wakati wangu wa kurelease, yaani washanizoea. Nikidelay unaona wanasema we umedelay kuleta video yako. Sasa hapo nakuanga idea yenye niko nayo leo, nakuja na shoot tuseme morning, alafu usiku huwa na post sana sana usiku saa 1 ndo najua watu wengi wamepumzika, wamekusanyika. Sasa inakuanga consistency kila saa 1 usiku na huwa sicheleweshi. Yeah.
Alafu bila kusahau hii swali, I wish ningekuwa na mwanamke hapa angenijibu, lakini wacha tu nikuulize kwa sababu umekuwa kwa hii game sana. Kuna hii changamoto ya mademu wengi wana struggle kwa hii industry ya comedy kwa sababu ndo wa shoot lazima wapeane offers fulani kwa sababu wajui kuedit, lazima aletewe kamera. Kuna hizo offers mademu huwa wana nini wanapeana ndo waweze kupatiwa platform kwa hii game.
Kitu kama hiyo, mtu kama sasa ukianza hiyo yako, kama hauna kamera ama uko na simu na hujui kuedit, ni vizuri Wewe badala ya kulipa mtu kila siku akueditie kitu, wewe mlipe aende akufunze kuedit. Hiyo kitu itakusaidia sana. Maanake ukisema leo nafanye aende anieditie, itakuwa pesa, kesho pia pesa, kesho kutwa pesa. Sa we mlipe ya leo peke yake akufundishe kuedit.
So madem, kuna wase huko nje wanatumia advantage ya madem, wanaona ndo wampee platform apewe tuseme hizo promos, lazima asijui apeane offers. So kwa game iko mambo kama hiyo.
Inakuanga by the way, inakuanga hata unasikia mtu fulani anakwambia niko na idea na naona hii idea yangu inaweza kusaidia, unaweza nilipa nikupatie hii idea. Unapata zinakuanga by the way na ni mingi, unapata kitu kama hiyo. Sasa unalipa mzee anakuambia kwa comment yako enda uongeze hii na itakusaidia, nilipe.
Na kwa game unapatanga kama kwa hizi events huwa mnaitwa, unapata kama dem na boy wameitwa kuperform kitu same, but wakati wa malipo unapata dem analipwa pesa za chini, boy child analipwa zaidi. Mbona ikuwe hivyo kwa hii game hivyo? Hakuna hiyo balance.
Hiyo balance ni venye huyu ni dem. Dem sometimes anakuanga attractive kuliko mwanaume. Sasa nikienda pale mi ni mwanaume, wao ni dem, hata macho yao mengi itakuwa ina concentrate kwa dem. Hiyo ndo manake. Sasa yeye ameattract more follower, yani more watu wenye wanamwangalia na wenye wamekuwa busy wakimwangalia ni juu ya dem. That's why.
So kwa game tutarajie nini apart from comedy? Tutarajie nini kutoka kwa Nahodha sasa hivi?
Kwa Nahodha si ati ni comedy tu nafanya peke yake. Vitu mingi nawaletea, alafu pia ni sports commentator mzuri sana. Na huwa anafanya vipindi na show. Mi ni mtangazaji pia. Si ati ni comedian peke yake.
So mtu wote anaweza taka kukureach out pale nje, anaweza kutafuta wapi?
Kwa mtandao pia Facebook ni Captain Titus, TikTok Wakamba wanajua ni Wasa Captain. Alafu nambari yangu ya simu sijui niwapea ama Nambari ya simu ni 071938454580.
Unaweza wapea? Huyo tumekuwa naye katika mazungumzo ya Historia si Historia ni Nahodha Captain Titus ambaye ni mchekeshaji, ni mwanahabari wa spoti. Nikikuletea historia niite THEURI wa WANGECI.